Wetu katika kanisa hili
Our presence in this church,
ni uthibitisho kwamba unatupenda
it is the assurance that you love us and that you keep us and that you protect us.
na kwamba unatutunza na kwamba unatulinda. Tunakushukuru Mfalme mwenye uweza kwa sababu hii ni Jumapili yenye baraka, ni Jumapili ya ulinzi, na kwako tunajikabidhi.
We thank you, mighty King, for this is a blessed Sunday and a protected Sunday. That for you, God, we commit ourselves.
Tunakushukuru kwa sababu mapenzi yako katika maisha yetu
We thank you because your will in our lives
hayatazuiwa na situation yoyote.
that will never be stopped by any situation.
Tazama mikono ya watoto wako
Behold the hands of your children,
ambayo imenyooshwa katika madhabahu hii.
which have been lifted up in this altar.
Wamelitenda neno lako kwa kuja katika nyumba yako wakiwa na sadaka zao.
They have done your word for coming to your house with their offerings.
Wapo waliobeba sadaka za hiari,
There are those who have carried their free will offering, the love offerings, the first fruits,
sadaka za upendo, sadaka za malimbuko, na wapo ambao wamebeba nadhiri zao kwa ajili ya ujenzi,
and others that have carried their vow for construction.
na wapo Mfalme mwenye uweza ambao wameleta zaka zao kamili katika nyumba yako
And there are those, mighty King, who have come with the full tithe into your house.
ili kuwe na chakula cha kutosha sawasawa na ulivyosema.
So there will be enough food as you have said.
Tunapozipokea sadaka hizi, malimbuko haya na kila aina ya sadaka,
As we receive these offerings and first fruits and every kind of offerings,
tunaomba Bwana ukapate kuponya
we ask you, Lord, to heal
miili yao na afya zao zikapate kuwa dhahiri.
the body and let their health be real.
Lakini Mfalme ukapate kuangalia kazi wanazozifanya kwa ajili ya uchumi wao.
But also, King, behold the works that they're doing for the economy.
Sadaka hizi kwa pamoja zikapate kuwa ulinzi katika uchumi wao,
Let these offerings become the protection for the economy.
na neno lako la baraka juu ya wanaokutolea Mfalme likawe dhahiri katika maisha yao.
And a word of blessing for those who give, Father, let it become real into their life.
Wanapoingia wabarikiwe, wanapotoka wabarikiwe.
Let them be blessed as they come in and get out.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.
In the name of Jesus Christ, I pray and thank you.
Kama unaamini sema amen.
And if you do believe, you can say amen.
Sema tena amen.
You can say again, amen.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Basi karibuni kwa utoaji.
Come to give.
Wakati nikiomba mashemasi watusaidie vikapu kwa ajili ya sadaka za ujenzi.
So at that time, I would like to ask deacons to help us basket for the construction offerings.
Ujenzi wetu unaendelea vizuri sana.
So the construction is moving on so well.
Nafikiri Bishop ataielezea vizuri zaidi.
And I think Bishop is going to talk about it.
Lakini kila kitu kiko sawa.
But everything is okay.
Basi kwa maneno haya haraka haraka tu chukua sadaka yako alafu kimbia haraka haraka
Just for those words, you can take your offering and run here faster
ili tutunze wakati.
so that we can save our time.
Haleluya.
Hallelujah.
Changamka tu na sadaka yako
Just try to hurry up with your offering
ili tutunze wakati.
so we can save time.
Mungu akubariki unapotoa.
God bless.